Jamani, mke wa bosi wangu Amy Queen karudi tena dimbani. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaongea ongea, jamani, fungeni mdomo tu. Kwanza nafurahi sana kumkuta shemeji yangu hapa na kumuona hapa. Watu wengi wanasema kwamba sijui ameondoka. Junda ndo aliyemwandikia Nyagomeni nyimbo ya Kiingereza. Jitahidi sana Nyagomeni. Kwa mtu aliyekufanyia mazuri na mrudishie mazuri yake. Sio eti upate mazuri ile yenu umsahau, hapana. Kakuandikia ngoma nzuri na yeye anatakiwa umpe mazuri yake.
Alright, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, msanuaji mtawa on mic again za Alobo Vibes. Tunawakilisha vema kutoka pande hizi tulizopo, nikiwa na mwanangu wa Fahida Rambo, yule yule mwenye masafa yake 1989 kutoka pale alipo hadi hapa nilipo. And today nimewaletea moja kati ya kitu ambacho hatukukizoea hapa home, lakini kipo na kinaishi, na sio tu kwamba kipo hapa, hata sehemu zingine kipo. Huyu mshikaji anaitwa Giant. Ukisikia tu jina unajua huyu jamaa kazi yake ni ipi. Giant yani ni mtu fulani hivi eh? Mbavu mbili. Huyu bwana ni bodyguard, tuseme tu ni private bodyguard, unaweza ukamkodi mkafanya naye kazi, na ashawahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali kama akiwemo Follow, and tukaona sio mbaya tuishi naye. Lifestyle ilikuwaje mpaka akaamua kufanya hizi kazi, iko vipi? Nikombe tu kumbatie fahari yako kila leo ili uweze kuenjoy. Hii hapa ni Alobo Vibes, welcome. Ni aje Giant Jitu?
Shwari kaka. Ah, kama kama. Jitu ni miraba saba. Yeah.
Hivi ilikuwaje mpaka ukaitwa Giant?
Giant tu ni maoni ya mashabiki zangu na watu ambao wananizunguka, wakasema kwamba wewe muonekano wako ulivyo wewe na unavyotakiwa kuitwa Giant, usijiite yale, unatakiwa tukuite Giant. Kwa jina la Giant nilitoa kwa mashabiki zangu. Yeah.
Mtu wa kwanza kukuita Giant alikuwa ni nani kama unamkumbuka?
Kwa ni nadhani alikuwa ni brother yangu. Brother yangu wa kwanza kabisa ndio aliniambia, dogo, wewe unatakiwa uitwe Giant.
Giant.
Yeah.
Na hilo jina baada ya kukupa wewe ulipokeaje?
Mimi nilipokea vizuri tu, lakini sikulipokea kwa kubwa sana, lakini baada ya kuona mafanikio yake ya jina la Giant, akasema basi poa, mimi ni tu Giant. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo.
Okay. Hebu tuende kwanza kwenye topic kubwa kwa upande wa kazi ambayo unaifanya ya bodyguard. Okay. Ilikuwaje ukajikuta unaanza kuingia kwenye hizo issue?
Kazi yangu hii mara ya kwanza nilianza kazi zangu za gym tu hizi, mazoezi, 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 mazoezi. Sasa pale gym kukaa kuna kuja msanii ambaye anaitwa Follow, nadhani unamfahamu Follow. Sasa gym kuna watu wengi, lakini wanasema kila kitu ni nyota, unajua eh? Ya pale gym kuna watu wengi wanazidi mwili, muonekano na nini. Lakini tu mvuto wangu na nyota yangu ili yani damu yangu na Follow ziliendana. Hivyo basi. Tena alikuwa sio kambini, ilikuwa ni Mwanza huko. Yeah. Na Follow akanikubali, akaambia tu tuongee, nilipokuja huko tukapiga mkataba nini management, tukasaini, kazi ikaanza. Yeah.
Kwa hiyo hapo ukaanza rasmi kabisa hiyo kazi.
Na kazi yani hapa hivi mimi nakuwa ni bodyguard wa msanii, sio bodyguard wa wasanii wa kukodiwa leo kesho hapa kama wengine ama bodyguard wa njanja, hapana. Ya mimi
Au ukisema bodyguard wa njanja una maana gani?
inamaanisha kwamba ni wale ambao unajua sawa, hamna mtu ambaye anakataa, lakini anatakiwa kwenye kazi pia msimamo uwepo. Ya kwa mimi niliweka msimamo wangu mbele kwanza, tofauti na yani sikuweka hela mbele kwanza. Nikajiwekea msimamo kwanza. Kwa hata kija kazi hapa 100,000 50,000 mimi nakataa. Kwa lakini wale wakija leo Diki yupo naye, Nyago yupo naye. Kwa unakuta hawana msimamo, mimi naita mabodyguard wa njaa. Ya.
Mwarabu Fighter alikuwa kwa nani? Kwa Diamond Platnumz, sawa. Of course hatukuweza kumuona kwa msanii mwingine baada ya kutoka pale, baada ya mkataba wake kuisha. Pia Konde Boy ana bodyguard wake. Lifestyle ambayo unaishi na Follow Bugatti, eh? Ni maisha aina gani?
Maisha mazuri tu, tunaheshimiana, tunapendana. Na kama sasa hivi ametoka kidogo, nadhani umenikuta kwake hapa, ameniachia majukumu yote ni yeye. Kwa hiyo ameniamini sana. Yaani tunaishi maisha ya kuheshimiana, kuaminiana, kupendana pia. Yeah.
Kwa respect ni kitu ambacho mnazingatia kwenye kazi zenu.
Sana.
Mara nyingi mabodyguard wanaonekana kama vile watu wakorofi wakorofi hivi, yani ukimwona bodyguard unasema mbona jamaa anaweza akaniua saa hizi hapa eh? Hebu tuambie hiyo iko vipi ukiuhalisia mlivyo na watu wanavyowachukulia?
Ya, kwa upande wangu mimi naweza kusema kwanza mimi ni mtu mpole sana na nazingatia tu kazi. Unajua ukiwa bodyguard sio kama tu ugombane, upigane, ushikane mashati, hapana. Bodyguard ni security, yani usalama tu wa kawaida, ulinzi tu. Hata kama mtu anakuja kumkorofisha bosi wako, sio lazima tu umpige, hapana. Tukio umuelekeza, akizingua sana ndo unamtengua. Sasa siwezi kumpiga, hapana. Unampush fulani hivi akae pembeni ili bosi wako apite. Lakini kuna wengine wanatumia mwili wao vibaya. Kwa sababu nina mwili na nina nguvu, acha nikapigane. Inakuwa sio hivyo. Kwa hiyo yote ambaye ni bodyguard kama mimi, pia yani fuata njia zangu. Kama yani mfuate, yani mimi ndo bodyguard mkubwa hapa kambini. Ndo bodyguard mwenye mafanikio kuliko wote. Kwa hiyo natakiwa afuate nyayo za Giant. Yeah.
Unawapa somo.
Somo hilo.
Okay.
Yeah.
Right. Ni kitu gani ambacho kina kufanya yani mpaka kujisikia kwamba bana mimi ndo bodyguard bora kuliko mabodyguard au ndo bodyguard namba moja kuliko mabodyguard wote hapa?
Yeah, kitu cha kwanza mimi ndo bodyguard wa kwanza kuwa kwenye mkataba na lebo. Umeona? Na ndo bodyguard wa kwanza kutumia simu kubwa hata kuliko za wasanii. Umeona? Lakini kwa sababu mimi sio mtu wa mauzo mauzo, hawataiona hapa. Siku nyingine kuja kunitembelea ndo wataiona. Lakini pointi kubwa kabisa ni kuwa na mkataba na lebo fulani. Sio kuwa kwenye mkataba na msanii, lebo. Alafu na manager tofauti na follow na manager wangu na mimi. Kwa hiyo ndo sifa yangu ya kwanza na ndio maana nimejipa bodyguard wa kwanza hapa kambini. Na kama nadanganya jamani, dondosha comment hapo tuone bodyguard nani wa kwanza. Yeah.
Alright, and kuna ile ambayo mtu anaweza katamani kuwa kama wewe kwenye fanya ambayo unaifanya ya bodyguard. Yani yeye pia anafanya mazoezi na anaweza katamani kuwa bodyguard one day. Kuna sehemu anatakiwa ajifunze au inakuwaje mpaka mtu aje kuwa bodyguard?
Bodyguard sio mpaka kujifunza. Japokuwa kuna wengine nasikia kama najifunzaga, lakini kwa bodyguard sidhani kama ni kujifunza. Unajua bodyguard ukiwa tuna balance na heshima na kurespect kazi yako, unaweza kila kitu. Ya, kwa hiyo kitu haihitaji mafunzo sana kama sijui elimu ya muziki nini, hapana.
Na wengine wanasema hadi uende sijui uende jeshini huko sijui.
Hapana, hapana kabisa. Aba wengine wanaendaga jeshini na kule, lakini mimi nilivyotoka tu gym. Jamani, hata sasa hivi akija jeshi fulani kama anakuja kuzingua mimi nampush. Kwa sababu najua kitu gani nakifanya kwenye kazi yangu. Yeah.
Hebu I think sasa hivi wewe unakaa karibu na msanii na automatically umeingia kwenye sanaa. Watu wanakuzungumzia, watu wanaona kazi zako, watu wanakuona karibu na msanii every time. Imekuwa kama brand fulani hivi ambayo umeipata, yani jina fulani hivi. Hebu tuzungumzie kwanza mziki wa hapa nyumbani hususan kwa bosi wako. The way tulivyokuwa tunamzoea hapo nyuma miaka 2022 alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ame grow up sana kimziki, lakini sasa hivi kidogo ame go down. Unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mziki wake ushuke kama vile mtu wa karibu ambaye unafanya naye kazi ya pamoja?
Yeah, mimi ninavyomjua bosi wangu kikweli nilivyosema hapo nyuma kidogo kabisa, tuko tupo juu sana kabisa, juu sana. Lakini kwenye maisha ujue brother, kuna kupanda na kushuka, tena unaweza kushuka tena ukapanda. Kwa hiyo nisongelee sana, lakini nitakupeleka kwa ufupi. Umeona? Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Lakini bado ni mwanzo wetu. Kwenye huko kosa kwenye huu mwanzo wetu bado tupo katikati. Na kipindi tunaanza, unajua mtu anaanzaga moto sana. Na kuna ambao wanamalizaga vizuri na kuna ambao wanamaliza vibaya. Sasa sisi bado kwenye huu mwanzo wetu bado upepo hujakuwa vizuri. Maana hadi sasa hivi wanatuona tupo hivi. Ya, lakini mashabiki zetu bado wanatusupport sana. Kwa hiyo msikate tamaa kama namuona boss wangu sasa hivi ipo hivi na hivi, hapana. Kuna mambo mengi tunayapanga kwa ajili yenu nyie mashabiki. Kwa hiyo follow akija akaachia mangoma hapa jamani. Ni hatari bro. Yeah.
Kwa kuna mawe yanakuja.
Kwa hiyo wasiogope kwamba eti follow mizima hapana, sio follow haimbi nini, hapana. Kuna mambo mengi ameandaa. Unajua kwenye mpira kurudisha mpira nyuma sio kushindwa, bali kujipanga upya ili mashambulizi mengine yaanze. Kwa hiyo ni mfano mdogo ambao nitawapa huo. Yeah.
Okay. And kuna jamaa jana nilimuona kwenye Instagram anasema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kumwandikia Nyagoman ngoma. Sawa, na hiyo ni baada ya It Is My Time kwenda very viral, watu wengi kuikubali huko mtandaoni, wasanii wakubwa kupata promotion kubwa mpaka hivi tunavyoongea hapa kwenye Wasafi. I think ana kipindi pale, lazima atakuwa na kipindi pale Wasafi FM, na ile inaonyesha kwa namna gani fulani hivi mshikaji ameenda mbali hadi wanaye huko, yani tuseme sasa mashikaji zake wanasema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akamwandikia Nyagoman, yani hakuna mtu ambaye anaweza kapindua kichwa chake kwenye uandishi, kama vile bodyguard ambaye unakaa karibu na msanii mwingine mkubwa hapa nyumbani. Hili swala wewe ulipokeaje?
Yeah, kwanza mimi swali nimelisikia, nimefurahi sana kusikia hilo, maana wanazungumzia swala, wanazungumzia swala ambalo mimi nalijua. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba eti mshikaji yeye hawezi kuandikiwa nyimbo ya Kiingereza kutokana na kichwa chake na maarifa yake ya muziki, ni hapana. Mimi sasa hivi natoa siri hii ni moja kwamba nyimbo kaandikiwa na hajaandikiwa na mtu wa mbali sana, ni hapa hapa kambini. Kama mnamfahamu Speed Beat jamani, mtembeleeni mdogo wake na Speed Beat, ndio atakayewapa siri nzima. Na hadi sasa hivi tunavyoongea, kwa hiyo pointi ya kwanza ni hii. Aliyemwandikia ngoma mshikaji kule ni mdogo wake na Speed Beat, mnamfahamu.
Junda.
Anaye huyo jamaa huyo Junda, mumtembelee atawaambia ukweli wote.
Junda tunamjua.
Alafu kitu kingine, baada ya kuandikiwa ngoma, makubaliano ambayo walipatana, yani hawakufika mwisho. Kwa hiyo baada ya dogo kumwandikia, lakini malipo aliyokuja kupewa ni tofauti na ambavyo walikubaliana. Ingekuwa eti ni kweli dogo yani ingekuwa eti ni kweli dogo nanili, yani kama hadi sasa hivi mnamuona dogo haja nanili, haja pana nanili kwenye media na kuongea hili swala kwa sababu gani?
Dogo yes, sijui kueleweshaje hapa ili unielewe.
Au Spade ndo anamzuia kwamba bana, dogo vipi, tulia bana, huyo ni msanii wangu.
Unajua ukimboa na kumwaibisha sawa, inakuwa ni mbaya sana. Mara nyingi Speed Beat anakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa dogo kutokupanda kwenye media ili asimwaibishe nani mshikaji kule. Lakini kiukweli Nyagomeni ambaye ni mshikaji wenu ambao mnamjua nyie ndo kazingua na hajampa dogo maokoto yake. Ya, kwa hali sasa hivi dogo anaogopa kupanda kwenye media kutokana na mabraza wake, lakini hamna kitu kingine ambacho kinaendelea tofauti na hiyo kazi. Nyagomeni kaandikiwa ngoma na mdogo wake Speed Beat, lakini tofauti na kuandikiwa hajatoa hela kwa mtu ambaye amemwandikia ngoma ya Kiingereza. Nyagomeni hana maarifa kuandika nyimbo ya Kiingereza. Kasomea wapi? Nani kwanza?
Wanasema kwamba kuna hizi ministry ambazo zipo meka kweka nini, watu wanaweza kaenda kusoma.
Haijalishi. Jamaa hata yani Nyagomeni hata akienda akiingia shuleni afanye miezi 6 ya Kiingereza na walimu 7 au 10, kuelewa ni vigumu sana. Ile ngoma ile imeandikwa na watu ambao wamesoma. Umeona? Kwa hiyo ni hivi. Dogo jamaa nani anaitwa nani? Nani? Ah, huyu jamaa huyo Junda ndo aliyemwandikia Nyagomeni nyimbo ya Kiingereza. Lakini ajue kwamba afanye juu, maana najua hii media hii interview ataiona. Jitahidi sana Nyagomeni. Kwa mtu aliyekufanyia mazuri na mrudishie mazuri yake. Sio eti upate mazuri ile yenu umsahau, hapana. Kakuandikia ngoma nzuri na yeye inatakiwa umpe mazuri yake. Basi.
Mpe maua yake.
Ya ndo kama maua yake ya.
Alright, tuweze kutamatisha na hili hapa. Back in the day hapa tulimuona shemeji yetu hayupo kabisa. Nikisema shemeji yetu nasema mtu wa bosi wako, lakini right now tuko hapa home na tumemkuta. Mambo anaenda, si ndio? Vipi, unajisikiaje kuona shemeji amerudi?
Kwanza nafurahi sana kumkuta shemeji yangu hapa na kumuona hapa. Watu wengi walisema kwamba sijui ameondoka, sijui nini. Lakini sasa hivi nadhani mmemkuta nyinyi wenyewe mmemuona. Kwa hiyo na kabla mjaondoka nadhani mtakula ugali wake hapa. Kwa hiyo shemeji yupo nyuma ya kamera nadhani anaona. Shemeji jiandae, shemeji yangu. Ya utasongea wageni wetu hapa Alobo Vibe ugali. Wewe na enjoy jamani. Jamani, mke wa bosi wangu Ami Queen karudi tena dimbani. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaongea ongea jamani, fungeni mdomo tu. Ya.
Hebu tutamatishe na hili hapa. Mtu akitaka kukupata kama vile kwenye ile private bodyguard, mfano na tukio lake, anatamani tu uende utishe tu siku moja afu urudi tena kwenye mkataba wako, anatakiwa afuate taratibu zipi?
Kwa mfano, lakini umetoa mfano na mimi nitakujibu kimfano. Inatakiwa aongee na meneja wangu ambapo Marekani. Akimaliza kuongea na meneja wangu wa Marekani, aongee na Follow Bugatti. Akiongea na Follow Bugatti, Follow Bugatti ampange bei. Kunichukua mimi siku moja kwa huruma kabisa kwa msanii ambaye au mtu yote anayetaka kunichukua kwa huruma kabisa ni kama 50,000 kwa siku moja.
Siku moja.
Siku moja 50,000.
Yaani masaa 24 au ni masaa tu?
Ni masaa, sio masaa 24. Yaani masaa 24 naweza nikamfilisi sana. Kwa masaa tu kama masaa 7, 8 au masaa 10 ni 50,000. Hapo nimemwonea huruma kwa sababu anataka tu dede nikatishe kwenye sherehe yake. Maana mimi ni mtu mkubwa bro. Ya, mimi sio kama mabodyguard wengine. Ya, kwa hiyo kwa huruma tu jamani, ukitaka kunichukua mimi andae 50,000 nende nikatishe kwenye sherehe yako basi.
Maisha.
Ya, maana mimi sio mtu wa kodia kodia, mimi ni private bro. Ukisikia maana private, mtu ambaye yupo sehemu moja binafsi eh.
Binafsi yani mtu binafsi hivi anafanya kazi binafsi.
Of course.
Alright, tuseme tu asante kwa time yako kaka.
Asante sana bro.
Alright. Ulikuwa nami kama vile Mtawa Oji pamoja na Rambo. Tumeweza kutisha kinoma noma na kuweza kulimaliza hili hapa. Hii hapa ni fahari yako, ikumbatie. Enjoy update zote ambazo zina drop kila siku. Bye bye.